Ulevi, mahali ambapo umetuma roho ya kuzini, usharati umejaa mlolongo, ulevi umejaa mlolongo, umang'aa umejaa mlolongo. Na Bwana akaniambia nimekutuma pale, na ndipo niko mahali hapa, sibanduki. Lazima watu wajue kana kwamba habari njema, wale watakapoishika habari njema, habari njema itafuatana na wewe, kwa sababu wewe unaamini. Wapendwa, si tuamini Yesu Kristo. Tukiamini Yesu Kristo atakusaidia, atasimama na wewe. Tukiamini Yesu Kristo atakupenda wewe. Tukiamini Yesu Kristo atakusaidia, atakutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hautakuja mahali hapa niwagawie maunga na mikate, timwanze kunipenda, niwagawie unga, mikate, sukari, mjae kanisani. Hata mkinjaa ni walevi tu, wataki kutafuta Yesu. Lakini ule ukweli kana kwamba mtu aokoke na amjue Yesu Kristo. Ukimjua Yesu Kristo, Yesu Kristo atakuwa ndani yako, na mtu ambaye ako na Yesu Kristo ataonyesha Yesu Kristo ndani ya maisha yake, atatangaza Yesu Kristo katika nyumba yake, atatangaza matendo ya Bwana ndani ya nyumba yake, atatangaza matendo ya Yesu kwa njia zake, atatangaza matendo ya Bwana katika mipango ile anapanga. Praise the name of the Lord. Na hiyo naomba Yesu akusaidie na ukaweze kuelewa. Our title ni do not fear. Tusiogope. Kwa nini unaogopa? Mtu mwokovu hafai kuogopa. That is our title tonight. Tusiogope. Mtu mwokovu hastahili kuogopa. Unafaa kusimama stand still. Takuwa natumia wakati mwingi saa nyingine nikufundishe, nikuhubirie. Sasa hivi naonaga nachukuaga short time, tunaabudu, tunasifu. Muda umeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nifundishe kanisa, hata kama Bwana atanipea watu wawili wako serious, hasina shida na wao. Sio lazima mjazane hapa, lakini amsikii. Haleluya. Hata kama Bwana Mungu atanipea watu wawili ama mtu mmoja tu, mmoja peke yake atakayekuwa anatii sauti ya Bwana Yesu, huyu mtu mmoja mbinguni awekewe right. Kwa Bwana nitasema ainuliwe milele kwa jina la Yesu Kristo. Na yote kwa Bwana inawezekana, maana wale ambao wanaofuata jina la Bwana Yesu lazima wamuone. Na Exodus 14 mstari sasa ni wa 15, maandiko yanasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Musa analilia Bwana. Mungu akamuuliza Musa, kwa nini unanililia mimi? Mbona unanililia? Ambia wana wa Israeli wasonge mbele. Kwa hiyo ndio nimekuambia lazima kila mtu ajiombee. Amen. Ama alikuwa anakanywa. Musa anakanywa, analilia wana wa Israeli hawataki kujililia. Mungu akamwambia unanililia nini? Waambie wasonge mbele, kila mtu na mzigo wake mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima tusimame na tumuombe Bwana, na Bwana tukimuomba ataonekana, atatenda mambo mapya katika maisha yetu. Mstari wa 16, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. 17, nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake, kwa jeshi lake lote na magari yake, na kwa wapanda farasi wake. 18 na 19. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. 20 Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na ile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
21, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Yaani Mungu akafanya usiku kucha, maji ikagawanyika, nchi ikawa kavu, wana wa Israeli wakapita. Walipopita, maandiko yanasema wana wa Misri wakiongozwa na Farao wakaingia ndani tena. Walipoingia ndani tena, Mungu akahakikisha mtu yeyote wa Israeli amevuka ile bahari ya Shamu. Nataka unielewe vizuri sana. Bwana Mungu akahakikisha watu wote wa Israeli wamevuka ile bahari kabisa, na akahakikisha watu wote wa Farao wako ndani ya ile bahari. Musa akagonga tena ile nchi kavu baharini. Alipogonga ikarudiana yale maji. Maandiko yanasema magari za Farao, farasi za Farao, wana wa Farao, watoto wa Farao, wake wa Farao. Je, alikuwa na wake wangapi? Wake wa Farao wakamalizwa na maji yote. Hakuna mtu alisalia katika nyumba ya Farao, ili ya kwamba wajue Mungu si mwanadamu, waelewe Mungu si nyani, waelewe Mungu si mtu sio mtu ambaye ako na kidevu kama hii. Haleluya. Mungu ni tofauti. You cannot compare God with you. You cannot compare God with anything in this world. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo mahali pale wakaisha wote, wana wa Israeli wakasonga mbele. Hapo ndipo kwa sababu ya kuwa hawakuwa na uoga, hawakuogopa. Ile neno la kwanza Bwana Mungu alitangulia kuambia Musa, ambia wana wa Israeli wasiogope, waendelee mbele. Kwa hivyo wakajawa na nguvu, wakajawa na ujasiri na mamlaka. Watu wakiwa na mamlaka hawaogopi. Kwa hiyo mtu mwokovu anafaa kutembea na mamlaka na hafai kuogopa, kwa sababu mamlaka yako ndani yako, na hufai kuogopa kwa sababu Mungu amekuita na amekuokoa. Tangaza Kristo, watu wakupende, wakose kukupenda, wakununulie chakula, wakose kukununulia chakula, wakupee nguo, wakose kukupea nguo. Tangaza Yesu wa kweli, na Yesu wa kweli atakuweka huru. Sema amen. Are we together? Usitangaze bara Yesu. Usitangaze Yesu atangoreni. Hatuishi kwa sababu ya Yesu atangoreni. Tunaishi kwa sababu ya Yesu aliye hai. Praise the name of the Lord. Tunaishi kwa sababu ya Yesu Mnazareti. Yesu aliyeshinda kifo. Yesu aliyefufuka. Na saa hii anaketi kwa mkono wa Bwana wa kulia. Na akisema ndio, hakuna kusema la. Na ndio nimekuja nimekuletea Yesu huyu. Revival ya leo na ya kesho nimekuletea Yesu, niko na habari. Roho amenipa nguvu. Bwana amenipa taarifa mpya. Bwana amenipa neno kwa ajili ya kanisa. Wako wapi wale wamesalia? Watakapoingia mahali hapo wasikie kile Bwana ameniandaa kwa ajili yako. Amen. Hata kama ni wapita njia wasikie, hata kama wanaishi kwa ploti zao wasikie. There is God in heaven. Usiposikia Yesu, Yesu utajua sio kijana. Yesu ti kivisi ayekuja kinyasa. Na nisikia wewe? Yesu sio kijana ati anaanza kuvaa kaputula. Respect the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Respect the name of Jesus. Heshimu jina la Yesu. Jina la Yesu linaweza. Na wewe hata kama hujaokoka, endelea kuongelelea kinyume na watumishi wa Mungu.